Tunaposema elimu, kuna wakati fulani mimi naona kama tunaisema Dodoma. Yaani ukisema elimu unaisema Dodoma, na ukiwa Dodoma ukisema elimu unaisema Bahi, kwa sababu ya kazi nzuri ya elimu ambayo imeweza kufanyika kwa muda huu wa miaka 3. Kwa Dodoma wameendelea kupiga hatua kubwa sana, sio tu kwa kuongeza nafasi, lakini pia hata kuongeza ufaulu katika nyanja mbalimbali. Lakini tumekuwa tukitoa elimu mfano mkubwa kwa ufaulu wa watoto wa darasa la saba. Mimi nikifika hapa nilikuwa na historia kwa kati ya mambo makubwa ya kufanyia kazi ambayo wana Dodoma wanayadai ni haki yao ya kufanya vizuri kwenye elimu, kwa sababu kuna historia ya miaka mingi ambayo mkoa umekuwa ukifanya vizuri. Namshukuru Mungu kuwa kwa ushirikiano ambao tumeupata, kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwenye elimu, Dodoma imepiga hatua kwa kiasi kikubwa. Katika historia hiyo ilikuwa haijaingia 10 bora miaka mingi. Mwaka 2022 Dodoma iliingia kwenye 10 bora katika historia ya miaka mingi. Mwaka 2023 Dodoma ikashika nafasi ya 5 kwa mtihani wa darasa la saba kitaifa. Mwaka 2024 Dodoma ikashika nafasi ya 4 ambayo ndio sasa tunayo kitaifa. Na dhamira kwa kweli ni matamanio kwenda mbele zaidi, tushike nafasi ya kwanza au zaidi au katikati hapo, lakini isizidi. Kila siku tunataka tuongeze zaidi. Lakini sasa katika mchanganyiko huu wa mkoa una halmashauri zake 8. Iko wilaya na halmashauri inaitwa Bahi. Bahi yenyewe imetia fora zaidi. Bahi mwaka 2022 ilishika nafasi ya 10 kitaifa kama halmashauri. Lakini halmashauri ya Bahi pia mwaka 2023 ikashika nafasi ya 3 kitaifa. Mwaka 2024 ambayo ni mwaka jana imeshika nafasi ya 2 kitaifa. Kwa hiyo ukiona PSSF umekuja kuwekeza hapa mambo ya elimu, hata mimi hawa naona wanastahili kupewa zawadi kwa sababu wameshafanya bidii ya upande wao, wanahitaji tu kutiwa moyo na wanahitaji kuungwa mkono.